Washukiwa sita walionakiliwa na kamera za siri eneo la Kilimani hapa Nairobi wiki iliyopita wakimpora mwanamume mmoja wametiwa mbaroni na watasalia rumande kwa kipindi cha siku 7. Washukiwa wa tukio hilo walionekana wakimwibia mpita njia huyo kabla ya kutoroka na pikipiki.
Kwa kipindi cha wiki 2 sasa, visa kadhaa vya wizi vilivyonakiliwa na kamera za siri vinadhihirika wazi, wezi wa kimabavu wakiwapora wananchi bila uoga. Vijana hawa walionaswa kwenye kamera za siri katika mtaa wa Kilimani wakimkabili mwanaume mmoja na kumpora, wakikamatwa katika mitaa ya Kawangware, Gatina na Pangani na kufikishwa mahakamani leo, ambapo mahakama imeamua wazuiliwe. Kwa mujibu wa stakabadhi zilizowakilishwa mbele ya mahakama, washukiwa hao sita ambao ni pamoja na wawili wanaodaiwa kushirikiana nao wanadaiwa kuhusika kwenye visa vingi tofauti vya wizi wa kimabavu. Katika mtaa wa Umoja, maduka mawili ya kuuza vileo vimeporwa katika kipindi cha wiki moja. Kwenye duka hili, wezi hao wenye silaha na bunduki wanaonekana kuwalazimisha wenye maduka kuwapa pesa kando na kuiba vinywaji.
Mmoja akaingia akijifanya ni customer, akaniambia nisaidie blue eyes. Juu nilikuwa already na customer mwingine, akasimama. Venye alisimama na yeye wagani akaingia mwenye alikuwa na hiyo pistol. Alafu wagani akasema tulale chini na tuwapee kitu yote tuko nayo.
Maduka hayo mawili hapa Umoja yameporwa jumla ya shilingi 100,000, wenye maduka akisema kuwa wezi hao hufumania wafanyabiashara kabla ya wakati wa kafyu.
Walianza kutuperemba, wakachukua pesa, wakachukua simu. Alafu kidogo kidogo ndo akaniambia nifungue cash box, wakachukua pesa around 30,000 cash, yeah, na simu ya M-Pesa and my phone and the customer's phone.
Katika kaunti ya Kiambu, maafisa wa polisi wanawatafuta washukiwa waliojaribu kupora hela kwenye benki moja kaunti hiyo. Washukiwa hao walichimba shimo kutoka wanakoishi hadi kwenye sefu ya benki, ila njama yao kwa mujibu ya benki haikufaulu. Huku visa vya uhalifu vikiendelea kuongezeka jijini Nairobi, wakazi sasa wanataka serikali kuchukua hatua kali za kisheria kutatua suala hili. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Umoja.